So yeah, kwenye Disemba 1 ya leo nimekuandalia exclusive interview ya director kutokea kwenye tamthilia kali sana, series kali sana ambayo ina trend kwa sasa hivi na inapendwa na inaangaliwa kwenye kila sehemu, yani lika kuanzia watoto, vijana, wazee, yani sijui ni nani ambaye aangalii hii series, namaanisha Kombolela. Sasa director Abduli ambaye ameweza kuiongoza hii hapa series ambayo ni penzi sana au pendwa sana kutoka mitaani, nimeweza kupata naye nafasi na ameweza kufunguka mambo mengi sana, changamoto ambazo anazozipitia, ugomvi ambao unatokea kwa wasanii wenzake na baina ya yeye, na mambo mengi zaidi, hata faida, hata mitonyo ambayo ameipata kutoka kwenye series hii hapa. Anaitwa Abduli, karibu kwenye exclusive interview.
Leo tuko blessed kabisa na director wa Kombolela, the best series in town right now. By the way, umependeza sana my brother.
Asante, nashukuru.
Fashion ni kitu ambacho kina pia kwenye maisha yako.
At times mara moja moja sio mbaya.
Designer wako wa leo nani?
I designed myself, naweza kusema, lakini nimepata hizi nguo kwa mtu anaitwa Sharo wa Insta, lakini I designed myself. I just sometimes do this, yeah.
Unakuwa uko comfortable hasa kwenye muonekano wa kiGen Z au ule wa kiofficial zaidi? Kama leo tunakuwa muondoka kama kiGen Z, mtoto 2000 fulani.
Lakini wewe hujui my age. So you just switch accordingly. Umekuja Clouds, media ya kijanja, ya kiujana. So you have to go with the flow. Unapokuwa kwenye meetings zako, unaweza kuzungumza vitu vikubwa na nini, you go with the formalities na vitu vya namna hiyo. So you just switch whatever kutokana na situations na mazingira na kitu cha namna hiyo.
Kombolela ni series ambayo inafanya vizuri sana, imeleta ushindani mkubwa sana kwenye series ambazo zilizokuwepo. Nikupe kwanza maua yako. Hongera sana director. Una uwezo ukatuambia matunda gani ambayo umeyapata kwa Kombolela series ambayo wewe umeitunga hii?
Kombolela imekuwa, hata sijui nielezeje, lakini imekuwa zao lenye baraka sana kwangu, naweza kusema. I was speaking to someone sijui juzi sijui jana, nikaa namwambia natamani niwe na mawazo ambayo yatakuwa na baraka kama Kombolela, kwa sababu Kombolela nimefanya season 1 episodes 100, contract ikaisha and I went for a break. After I had gone for a break, nikafanya production ya kazi nyingine. I did Zahanati ya Kijiji, I did Jivu ambayo iko Showmax. So then Kombolela ikarudi after some years, na tumerudi na tumepokelewa vizuri na kazi inazidi kwenda vizuri. Kwa hiyo ni baraka na imeniletea mafanikio mengi sana. Imenikutanisha na watu, imenipa new connections, imenipa new deals kupitia Kombolela. You see, kufanya kazi na mataasisi ambayo sijawahi kufanya nayo hapo mwanzo, kuaminika. So it's all a blessing. Ni baraka sana.
Inasemekana kwamba director series Kombolela ndio series ambayo imekuingizia pesa kuliko series zote ambazo umeanza kushawahi kuzifanya.
Inavyosemekana.
Kweli?
Wanavyosema watu.
Kwa watu watakiangalia zile the way inavyoondoka, tofauti na ilivyopata maarufu Kombolela, tofauti na series hizo zingine ambazo kama Zahanati na vitu.
Saluni ya Mama Kimbo. Sijui watu wanapimaje vitu, lakini mwisho wa siku ni siri ya mtungi aijuae ni kata. Kwa hiyo kwangu kama Kombolela ndio series ilionilipa sana kushinda series nyingine, I don't know, lakini ni series ambayo imenipa mafanikio, naweza kusema imeniweka sehemu, hiyo ni kubwa. Sehemu haiwezi kuwa tu mpaka upate ile pesa moja kwa moja hapo hapo, lakini inaweza ikakupa mitego mingine ya hela nyingi ya kando. Yeah, so Kombolela is one of those kazi ambazo nimezifanya na imenipa matokeo chanya kiukweli.
Sawa, ni Kombolela ni series ambayo inatambulika sana. Kwa mtu mwingine akiangalia anaweza kusema ni series ambayo imefanikiwa sana. Natamani kujua kitu ambacho watu hawakijui ambao wewe director huenda ulipitia changamoto kubwa, lakini watu wanaona tu mafanikio na vitu kama hivyo, lakini ni challenge huenda ambayo huenda ilikuwa inatamani kukatisha hata tamaa, huenda tusingefikia huku. Ni changamoto gani hiyo ambayo watu sisi hatuijui ingawa tunaona Kombolela imeondoka?
Changamoto ziko zile zile. Mi kila siku nasema hakuna siku nitakayokuja nikazoea production, nikazoea dunia ya utayarishaji. It's very hectic, ni dunia ngumu. Kufanya vitu vitokee uvione kwenye TV sio kazi ndogo, ni kazi kubwa. Kunahitaji investment ya muda, investment ya ubunifu, investment ya pesa kama mitaji. Na hapa kwa upendeleo kabisa nishukuru sana familia yangu, mama yangu special, hii naitoa kwake. Yeye amenisaidia sana kuifanya Kombolela kuwepo hapo kwenye ramani.
Mama yako mzazi.
Mamangu mzazi of course. Kuna muda vitu Huenda mrama and she's there, anasimama. Shida nini? Ah, sina capital. Shida nini? Sina nini? Okay, I support you. Na kukopesha hivi na nini. Na watu wangu wengine wa karibu, familia, marafiki ambao wamekuwa pale. Kuna muda you go so much stressed, vitu haviwi and you need ushauri, pengine sio pesa, lakini hata ule ushauri wa kujenga kwamba you know what Abdul, nenda njia hii, nenda pita vile, fanya vile, utapata zaidi. Hiyo nayo nawashukuru sana. Kwa hiyo Kombolela sio kazi rahisi, naweza kusema as much as ilivyokuwa ya moto hivyo, basi najua kwenye uandaaji wake huku nyuma kuna moto pia mkubwa ambao mimi kama mtayarishaji naupitia. Lakini nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Naona wakati umesema mama ni mtu ambaye amechangia sana, mamako mzazi umemaanisha.
My mom.
Amechangia sana kwenye baadhi ya changamoto ambazo unazipitia mpaka umekuwa emotional, umetoa kama machozi. Kuna jambo gani ambalo limekufanya mpaka umeingia emotional?
Yeah, for those who know me, I'm an emotional person, kwa wanaonifahamu. And mara nyingi nikimzungumzia yeye I go that low au that sad kwa sababu ni mtu ambaye yuko very supportive, na nimefanya Kombolela hii season 2 especially, nimeifanya kipindi ambacho yeye hayupo sawa, alikuwa anaumwa. Of course she's still sick, lakini ndo ana recover kwa sasa. Alikuwa anaumwa, ni moja kati ya kipindi kigumu ambacho nimewahi kupitia kwenye maisha, and by that particular moment napata contract, mamangu yuko kwenye kitanda, so you can imagine how hard that was. Lakini yeye amekuwa pale, hawezi kuongea vizuri, lakini ananiambia kwa alama kwamba hey, leo ni muda wa kikao chako, unasubiri nini hapa? Oh.
Sorry, sorry, sorry. I'm happy, lakini na imani Mungu amekusimamia na wewe, ndio maana mafanikio yamekuja hivi kwa engo nyingine anavyokubless.
Yeah, ni kweli.
Brother Abduli, unachukuliaje ushindani ambao watu kwenye mitandao wanashindanisha Jua Kali na Kombolela kwamba Kombolela mimi ndo series zangu the best, Jua Kali ndio, lakini Kombolela, huo ushindani unakupa changamoto yote?
Mashabiki, mashabiki have their own ways ya kufanya game ichangamke, tasnia ichangamke, vitu viwe vya moto. Ukiangalia kwa upana, tasnia ililala kwa muda. Na wote hao ambao wanashindanishwa ni watu ambao wamefanya mchango mkubwa sana kwenye kuinua tasnia. After ile soko la filamu kucollapse ama kuseize, then tamthilia zikaibuka baada ya media kuentrust watu, producers, kwamba jamani, tunawapa mitaji, haya tuleteni vipindi, tuleteni shows. Kwa hiyo ukiweka katika ramani hiyo ya ushindani, ina maana kama tunafufua soko, tunarudisha ile ari ya tasnia, tunaleta morali tena katika ufanyaji kazi, lakini ushindani wa kupata kitu kilicho bora zaidi, lakini kutoka nje ya mipaka, ile global scale kwenda kuuza kimataifa. Na ukikubaliana nami, tulikaa tumeshika tama, hatuoni mbele, hatuoni mwendo, hatuoni mwanga, hatujui vitu vitakuwaje. Kwa hiyo hata kama tukipata sasa hivi nafasi ya kushindanishwa kama hivi, basi ina maana kwamba tasnia inaanza kurudi. Yeah.
Unakubali kwamba Kombolela ndo series namba 1 kuliko series zote 2025?
Kwa kweli hiyo sijui, sijafanya tafiti, lakini ninachojua Kombolela tuko sehemu fulani bora. Naam.
Director, kwa kumalizia nisikuchoshe. Natamani tuliweke hili wazi japokuwa watu wana maswali tofauti tofauti. Moja ya voice note ambayo ilivuja ikisikika ukiwakataza waigizaji wako wa Kombolela wasifanye na mtangazaji ambaye alikuwa anafanya kazi kwa Zamaradi TV. Na watu wakaunganisha scenario kwamba Abduli yupo karibu na Zamaradi. Na kwa kuwa yule mtangazaji ameacha kazi kwa Zamaradi na alikuwa anafanya maudhui yale yale ambayo sasa hivi anafanya kwenye TV yake personal. Ndio maana labda Zamaradi kama ikasemekana kwamba amekuambia bwana mkataze bwana asifanye na waigizaji wako na vitu kama hivyo, kwamba anatumia content yangu na vitu kama hivyo. Kuna ukweli gani hasa juu ya kumkataza mtangazaji wa Zamaradi asifanye interview na waigizaji wa Kombolela?
Kiukweli hicho sio kitu ambacho nakipenda sana kukizungumzia na nimekikwepa sana kukizungumzia. Kwa heshima yako. Chochote kilichotokea hakikuwa na dhamira mbaya yoyote katika upande wowote. Mimi ni mtu safi, nia yangu ni safi, dhamira yangu ni njema, Mwenyezi Mungu anajua. Sikuwa na maanisha vita, sikuwa na maanisha mgogoro, sikuwa na maanisha sintofahamu ama taharuki ambayo pengine ilitengenezwa. Nikwambie, kwenye tasnia kuna vita nyingi sana, na mimi nipo katika sehemu ambayo sasa hivi napitia vita kubwa sana sana.
Watu wangu wa karibu wananiambia mti wenye matunda hupigwa mawe mara nyingi. Kwa hiyo napitia hicho kipindi kwa sasa na I'm okay with it. I'm okay, na nadhani kuna muda unamwacha tu mwenyewe Mwenyezi Mungu aendeshe vitu kwa namna inavyopaswa kuwa, kwa sababu hakuna namna nitakayoweza kushout out there na kubadilisha mitazamo ama fikra za watu wengine. Na vilivyopandikizwa havikupandikizwa tu, vimepandikizwa kwa mchoro, vimepandikizwa kwa ramani, vimepandikizwa ili nionekane mbaya, ili vitu vibackfire kwangu na vitu vya namna hiyo. So mimi sitaki kumlaumu mtu yoyote kati ya yoyote uliyemtaja kwenye hilo sakata zima. Zama ni mtu wangu wa karibu, rafiki, dada, hajawahi kuwa na nia mbaya kwangu ama kwa huyo mtangazaji. Hajawahi kuwa na nia mbaya kwa mtu yoyote. Kwa hiyo kilichotokea kimetokea. I'm good, maisha yanaendelea, naendelea na harakati zangu, lakini all that I know ni kwamba nina vita kubwa na nipo katika nafasi hiyo ya kupambana, kwa sababu unapoenda kwenye ukubwa basi kuna kuja na mengine makubwa. Wanasema usifurahie tu maisha, sio tu ile beautiful flowers na nini, kuna zile butterflies ambazo pia zinakuja kwenye tumbo. Kwa hiyo vyote unatakiwa uvipokee. Nisifurahie tu kama ulivyoniambia umeingiza hela nyingi kwenye Kombolela, mikataba mikubwa. So sio tu mikataba, mikataba na changamoto. Huwezi ukapekwa tu juu bila kupewa na vitu vingine vya kukutingisha. So hilo ni moja kati ya vitu ambavyo vilinitingisha, nakiri, lakini I'm good now. Nimesoma alama za nyakati, nimesoma mchezo unavyotakiwa kwenda and I'm good to go.
Sababu ambayo ilisababisha hasa kukataza usifanyiwe interview na yule mtangazaji ni nini?
No, it's not something that I would want to go much katika hilo swala. Nimekuambia mimi nina nia safi, mimi ni kijana mtafutaji, ninajua kupata, najua kukosa, nimetoka katika maisha ya kupata, nimetoka kwenye maisha ya kukosa, sina nia mbaya, sikuwa na nia mbaya, lakini kilichotokea kimetokea, na nadhani waliofanya walikuwa na malengo yao na wamefanikiwa.
Sawa, nashukuru sana kwa time yako, lakini yule mtu ambaye yuko mtaani anatamani siku moja apate nafasi kuonekana kwenye Kombolela series na ana kipaji huenda kikubwa tu cha kuigiza, afanye vitu gani? It look like a platform right now.
Aendelee kukimbiza ndoto. Safari ya ndoto ina vitu vingi sana hapo katikati. Asi give up, awe na discipline, azikimbizie connections, fursa zinapojitokeza, aamini anachokiamini, aamini process ya kufikia anachokiamini. There are times tuko na watu ambao hawaamini process ya tunachokikimbiza. Atasema, ah, bwana unapoteza muda, bwana mbona vitu haviwi, bwana mbona kila siku unaenda huko unatupa nauli na sikuoni ukiwa mtu fulani kama mtu fulani kwenye TV ama mtu fulani ambaye amefanikiwa katika career yake. So nataka nitoe wito, nitoe rai kwa vijana wote out there ambao wanatamani kufanya vitu vikubwa vizuri, sio tu kwenye kuigiza, kwenye mpira, kwenye kuimba, kwamba chochote ambacho unakikimbiza kwa ugumu na haukipati kwa wakati, kishukuru, kwa sababu the minute utakapokipata basi hakitotoka mkononi mwako mpaka wewe utakapokiachia.
Bwana, nikushukuru sana kwa maneno yako mazuri.
Kombolela sasa sijajua ni season 2 unaizungumzia ama season 1.
Season 2 tuongelee, ambayo watu wameonekana kuvutiwa nayo.
Okay. Imechukua muda kiukweli, lakini nikikwambia hapo unaweza usiamini, imechukua muda na bado inachukua muda, kwa maana ni kazi bado ambayo inaendelea kuandikwa. Mimi kwa watu wangu wa karibu wananijua, nikikaa na simu sidhani na chat au nafanya nini, naandika script. Mimi naandika vitu vyangu hapa hapa kwenye simu. So imechukua muda na inaendelea kuchukua muda. Kwa hiyo nadhani swali hili labda ukiniuliza nikiwa nimeshamaliza mkataba wangu, nitakuwa na jibu la moja kwa moja.
Na hii series ya Kombolela tuitegemee kwenda nayo kwa urefu kama Isidingo au ni baada ya muda gani itapotea labda?
Nadhani hiyo niwaachie mashabiki, wao ndo wanaamuaga kwamba okay, tunaendelea na hili jaramba, tupumzikeni kidogo. So wao ndo wanaamua, lakini pia mabosi zangu Azam Media ambao wameni entrust na mkataba mkubwa wa Kombolela, naweza kusema ni mkataba mkubwa so far. Mimi nadhani mimi ndo, sio nadhani, kwa uhakika mimi ndo mtayarishaji wa kwanza kwenda episodes nyingi so far so good. Naam.
Na mkataba wako ni mrefu
Alhamdulillah.
wa miaka mingi.
Kwenye miaka sina uhakika.
Nikushukuru sana.
Thank you so much.
Okay.
ST Bongo, nyumbani kwanza.